Na mtazamaji wa UoI Television, karibu tena katika kipindi cha Kijiweni Leo, ambapo leo nienda kuangazia mada inayosema tabia ya kujiua kwa baadhi ya wanafunzi wa sekondari baada ya kufeli mitihani yao. Je, nini chanzo? Mzazi au mlezi ana nafasi gani katika hili? Matokeo yametoka, lakini kuna baadhi ya matukio ambayo yameweza kutokea, lakini katika siku ya leo tutaenda kuangalia ni jinsi gani basi unaweza kuhimili na kupokea yale matokeo ambayo umekwisha kuyapata. Niko na mwanasaikolojia hapa Dr. Simon Ambakisye ataenda kutuambia, lakini pia wanakijiwe wameshafika hapa, utaenda kuwasikia. Kwa hiyo ambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Nazi Kimbonea. Naam Dokta, karibu.
Asante. Labda kwa ufupi tu naweza kusema kwamba nitakuwa kama nachokoza mada ili baadaye tuweze kuchangia na kuweza kufafanua sehemu ambazo labda zitakuwa hazijaeleweka vizuri. Kwa ufupi, tatizo kama hilo kwamba kwa nini baadhi ya wanafunzi hasa wa sekondari wanaomaliza kidato cha nne au na mitihani mingine wanachukua maamuzi mabaya ikiwemo ya kujiua baada ya matokeo yao kuwa mabaya. Kuna sababu mbalimbali, lakini nadhani mojawapo kubwa ni kwamba ni mwanafunzi mwenyewe kutojitambua uwezo wake ukoje. Lakini zaidi lingine, labda kutojua maana ya mtihani ni nini. Kuna sababu nyingine ambayo ni ya kisaikolojia zaidi pia. Tunasema kwamba ni ngumu yeye mwenyewe kujitambua, labda hajaelezwa. Kuna tunasema kisaikolojia yukoje. Tunasema personality disorders. Ana tatizo gani la kisaikolojia? Kwa sababu zipo tunazoita personality disorders zinazosababisha matatizo kama haya. Lakini mengineyo inafuatana na jamii inayomzunguka, familia, ndugu, jamaa na marafiki, pamoja na shule anayosoma au mazingira yanayomzunguka ya shule kwa ujumla aliyokuwa anasoma yule mwanafunzi.
Naam, asante.
Asante.
Naam, nije kwa wanakijiwe kwamba ni nini mchango wa mzazi katika hili mpaka mwanafunzi unakuta anafikia hali ya kwenda kujinyonga au kunywa sumu au kujidhuru kwa namna yoyote ile. Karibu.
Yangu naitwa Elias Mabula. Kwa mimi binafsi ninachokiona kwamba nafasi ya mzazi kwa mwanafunzi mpaka kujaribu kusaidia kulitatua tatizo hili la wanafunzi kujinyonga, mimi nilikuwa naona kama wazazi itakiwa kwanza wawe wanawaandaa watoto wao kisaikolojia, kama alivyosema dokta kwamba wawe wanaandaliwa kisaikolojia, hata pale wanapokwenda kupokea matokeo wawe wanatambua katika matokeo kuna kufaulu na kufeli pia. Kwa hiyo hata akiwa amefeli, akiwa ameshaandaliwa kisaikolojia, inakuwa yeye ni rahisi zaidi kuyapokea na kuyakubali na kutafuta njia nyingine ya utatuzi zaidi wa kuendelea mbele. Ingawaje kiukweli kwa wakati ule inaweza ikawa inauma, lakini akiandaliwa kisaikolojia ataweza kukubaliana nayo, ingawa atakuwa ameumia kuona wenzake ambao alikuwa anaishi nao labda anasoma nao wamepiga hatua ya kusonga mbele, yeye bado yuko chini. Lakini akiwa ameandaliwa kisaikolojia vizuri, akiambiwa bwana, tunaweza tukafanya njia nyingine mbadala, au unaweza ukaenda ukarudia au ukafanya vipi, inaweza ikamsaidia yeye hata kuepukana na hilo swala. Lakini kama mzazi mtoto akirudi nyumbani alafu mzazi akawa njia mojawapo ya kumkaripia na kumuumiza mtoto, kwanza matokeo yamemuumiza, lakini pili, mzazi pia nyumbani nako anakuwa mwiba kwa mtoto, inaweza ikasababisha hicho kitu. Lakini mtoto akiandaliwa vizuri, wazazi wakiwa wako vizuri kisaikolojia, wakamwandaa mtoto, mtoto naye akaipokea ile hali, basi hata matokeo atakapotoka akienda kuyasikia, akienda kuyapokea, itakuwa ni rahisi sana kukubaliana nayo, ingawaje ataumia, lakini itakuwa kidogo kwake ni rahisi, kwa mimi ninavyoona.
Naam, asante. Nadhani niliona mkono hapo karibu.
Naitwa Adolfina Ruamba. Kwa mimi mawazo yangu siko mbali na kaka, lakini nimewaza kwamba kama mzazi au mlezi angekuwa anamshauri mwanafunzi kwamba anamshauri mtoto wake kwamba haya ni matokeo yametoka, au kabla hata matokeo hayajatoka amefanya mtihani, chochote kinachotokea yani ni matokeo yako, tunafanya nini baada ya hapa? Au wanafanya mtihani ndio, lakini mzazi anamtia sana pressure mtoto, lakini yani anamtia pressure kwamba usipofaulu utatafuta mwenyewe pa kwenda kukaa. Yani kuna maneno kama haya. Nahisi hii ni moja kati ya sababu ambayo inapelekea wao kujiudhuru, kwa sababu anawaza nimeambiwa nisipofaulu, nimeshafeli. Niliambiwa nisipofaulu itakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo anawaza nikienda nyumbani au ndo nimeshafeli ndo niko nyumbani. Kwa hiyo baada ya hapa nafanya nini? Amefikia mawazo kama hayo, mimi nahisi labda ndo anaamua aamini aingie kwenye maamuzi magumu kama hayo, labda kujinyonga, kunywa sumu. Nahisi ni moja kati ya sababu.
Naam, asante. Karibu kaka pale nyuma.
Asante.
Kwanza naweza kusema kwamba hilo tatizo la wanafunzi wengi wanaomaliza kidato cha nne kujiua, cha kwanza inatokana na nini? Sababu ya kwanza kabisa ni wazazi. Naweza nikasimama kwenye upande wa wazazi kwa sababu kwanza mtoto anapokuwa amefeli, unajua ukifuatilia asilimia kubwa yanayojiua ni wale ambao walikuwa wanaamini kwanza kwamba mimi naenda kufaulu. Umeona? Yaani sina hakika kwamba yule ambaye alikuwa tayari anaona maendeleo yake ni mabovu kabisa kwamba anaweza akajiua. Umeona? Hasa yule ambaye alikuwa anaamini kwamba anaweza kafaulu, inapotokea amefeli, umeona, mzazi wake anatakiwa asimame upande wa faraja yule mtoto, umeona? Labda amuelekeze kwamba sawa, matokeo yametoka mabaya, umeona, lakini tunaweza tukafanya moja mbili tatu, tukaja kufanya nini? Tukaja kufidia yale magepu kwamba ukawa na wewe ni mtu ambaye unaweza kutambulika katika jamii, umeona? Hasa mzazi anakuja anasimama anakuambia kwamba ah, nimetupa tu ada zangu, nilikuwa nalisomesha li mtu kumbe ling'ombe tu, umeona? Zile kauli ukumbuke kwamba yule mtoto hakuna anayependa kufeli, umeona? Hasa yule mtoto tayari alishaumizwa, umeona, na matokeo. Hapo anarudi nyumbani hapakaliki, umeona? Akifika tu nyumbani kauli ya kwanza anayokutana nayo, we mjinga, umeshafika, umeona? Kwa hiyo tayari yule mtoto anazidi kuharibika zaidi, anaona ah, jibu sahihi la mwisho ni lipi, umeona? Akuja kuona kama mtaani hakukaliki, wote wameshajua kwamba mimi nimefeli, wote wananisema, nyumbani nikirudi badala ya kunifariji nao wananitukana tu, mimi mwenyewe pia matokeo mwenyewe siyapendi, yani anakuwa yani kwa ufupi amevurugika moja kwa moja, umeona? Kwa hiyo ndo mwisho wa picha anakuja kuona jibu sahihi ni kufanya nini? Kujiua tu, angalau niachane na haya mambo moja kwa moja, umeona? Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba wazazi wanatakiwa waangalie matokeo yanapotoka mabovu, mzazi anatakiwa asimame upande wa faraja ya mtoto, sio upande wa kuzidi kumuumiza, kwa sababu hakuna anayependa kufeli. Inapotokea amefeli ni bahati mbaya. Kwa hiyo lazima uangalie namna ya kumfanyia counseling mwanao, kwa sababu wewe ni mtu wa kwanza ambaye unakutana na mwanao muda wote, umeona?
Naam, nashukuru sana.
Asante.
Dokta, umesema zipo sababu za kisaikolojia, ni zipi hasa?
Asante. Unajua, kwa sababu si kwenye saikolojia vile tuna nadharia mbalimbali, lakini ipo nyingine tunaita cognitive development, kwamba mwanafunzi mwenyewe, mtu mwenyewe ajitambue uwezo wake wa uelewa, asiwe na high ambitions. Haya leo ndio maana kwenye uelewa sisi kuna uelewa wa juu, uelewa wa kati na uelewa wa chini. Sasa unakuta mwingine uelewa wake ni wa chini, bado analazimisha afanye vizuri, au uelewa wake ni wa kati, anataka afanye kwa kiwango cha juu. Ni mojawapo ya sababu ya kisaikolojia. Lakini lingine vile vile nikasema kwamba inaweza ikatokea kabisa mwingine yuko vizuri, yupo kwenye kiwango cha juu katika performance yake au utendaji wake wa darasani, lakini kuna kitu kinaitwa anxiety personality disorder. Huyu mtu ana asili ya kupatwa na woga, hofu, wasiwasi, mashaka, yaani ana panic wakati wa mtihani. Inatokea kabisa. Kwa hiyo baada ya matokeo anakuta matokeo ni mabaya. Sasa tunarudi kama wengine walivyochangia kwamba jinsi wazazi walivyokuwa wanamtazamia, jamii ilivyokuwa inamtazamia, anakata tamaa kabisa, na anashindwa kuelewa atatoa sababu zipi. Mara nyingi hata wanafunzi wetu wanasoma kwenye makundi, tunaita study groups. Utakuta ndiye alikuwa kinara. Au sehemu zingine unakuta hata wana majina, sijui wengine wanaita vipanga au bundi au namna gani, kwa njia mbalimbali. Sasa akiona kwamba ndiye alikuwa anaongoza kwenye group, sasa amefeli na anaona kama jamii au lile kundi linamnyoshea kidole, basi anachukua hayo maamuzi na anachanganyikiwa kabisa. Lakini lingine vile vile hata kwa wazazi kama walivyochangia, wengine wamechangia vizuri kabisa, tunasema higher expectations of parents towards their children. Kwa watoto wanaosoma wanakuwa na matazamio makubwa sana, wamegharamia vitu vingi. Sasa baada ya matokeo natokea lugha mbaya, dharau, kwa kweli namwangusha kabisa. Lakini hata kwenye jamii, tuseme hata jamii ya shule unakuta nayo ilikuwa inamtegemea, na mbaya zaidi wakati mwingine unakuta hata baadhi ya walimu wanasema wewe ndio tunakutegemea bwana, ndio utainyenyua shule hii. Sasa matokeo unakuta ni sifuri.
Naam, dokta, nashukuru sana. Lakini pia kuna ile mtoto mwenyewe, yale maneno anayopewa baada ya matokeo, kisaikolojia anakuwa na madhara gani?
Yana madhara makubwa kwa kweli, yanapelekea hata kwenye kitu kinaitwa depressions. This is characterized by avoidance of people, staying alone, yani kutokana na hiyo hali sasa anaanza kuwa mpweke, kujisikia hali ya upweke.
Kukaa peke yake, kwa sababu anaona kila sasa jamii watu wanaomzunguka wanamcheka hata kama hawamcheki. Ni tatizo mojawapo kubwa kabisa. Yaani anajihisi vibaya, anaona kama kila mtu anamcheka vile kwamba wewe mjinga. Hasa kionana na wenzake wale waliokuwa wanasoma nao. Tunaona tena hata kwenye familia. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa, ndio linalosababisha hata kwenye matatizo mengine hata ya kawaida tu watu kupelekea kuona kwamba sasa hana msaada mwingine tena, wanaanza kuchukua hayo maamuzi. Na vile vile tuangalie hapo, wengine wanafanya vitu vya ajabu, nakuta tu amepata labda division 3 anachukua hayo maamuzi. Kwa sababu nini? Labda yeye alitegemea division 1. Sasa wakati wengine wanasema Mungu saidia, angalau nipate division 3, yeye amepata hiyo, anachukua hayo maamuzi. Kwa hiyo inatofautiana na kutoka na kile alichokuwa amekipanga, kilichokuwa kimemjenga kisaikolojia.
Naam, asante dokta. Naam, asante sana. Nirudi pia kwenu kwamba je, mwanafunzi sasa amepata matokeo, mzazi achukue hatua gani ikiwa mwanaye amefeli ili tu kuzuia haya madhara yasitokee? Naam, karibu.
Ya, kwa mimi binafsi, mzazi kama mzazi ana nafasi kubwa sana ya kumsaidia mtoto wake ili asiweze kuchukua maamuzi magumu. Na nikisema hivyo nikiwa na maana ya kwamba kama matokeo yakiwa yametoka tofauti na vile mtu alivyokuwa ametegemea, mzazi ana nafasi kubwa sana ya kuwa karibu na mtoto wake. Kivipi? Anatakiwa awe karibu na mtoto wake ili aweze kumsaidia kisaikolojia, kwa sababu moja kwa moja yeye kuwa ametegemea maybe nitafaulu, sawa, lakini mwisho wa siku hajafaulu. Kwa hiyo kichwani kwake tayari kunakuwa kuna vitu vinazunguka, akiangalia kuna mtu alikuwa anatembea naye labda amefanikiwa kwenda advance, lakini yeye bado yuko pale pale. Kwa hiyo kichwani tayari kunakuwa kuna mambo mengi yanakuwa yanamuingia. Kwa hiyo mzazi kama mzazi anatakiwa play part kubwa sana ya kumsaidia yule mtoto, kwa sababu bado kwanza ana akili ni ndogo. Kwa hiyo means anatakiwa aweze kupata input nyingi kutoka kwa mzazi ambazo zitamfanya awe vizuri na kukaa na kuona kitu cha kawaida, labda na kupiga hatua kwa mambo mengine.
Naam, asante. Karibu dada Hamida.
Tukizungumzia mzazi, mzazi ndio mtu wa karibu zaidi na mtoto yote anamwamini zaidi nani? Mzazi. Sasa mzazi anapokuwa anampatia maneno ambayo niseme si mazuri kwa mtoto, na mwisho wa siku inapelekea hatua hiyo mtoto kuweza kujizuru yeye mwenyewe. So mzazi cha kufanya hapa, mzazi ni kugeuka faraja kwa mtoto wake, kuweza kumwambia bwana, kufeli mtihani sio kufeli maisha, lakini vile vile kuna vitu vingine unaweza kuvifanya badala ya kuweza kujiua, lakini badala ya kufeli mtihani. Lakini vile vile unaweza kumwambia kuna nafasi nyingine, umefeli mtihani ndio, lakini kuna nafasi nyingine ambazo unaweza ukachagua ukaenda kusoma vile vile.
Naam, asante. Karibu.
Kwa jina naitwa Elena. Ili kupunguza, tunasema kupunguza wanafunzi kujinyonga, cha kwanza mzazi inatakiwa awe mshauri wa karibu kwa mtoto, kwa sababu tunafahamu baada ya matokeo kutoka, labda mwanafunzi anakuwa yani akili yake kidogo inakuwa yani anakuwa na mawazo. Kwa hiyo mzazi kama mzazi inatakiwa awe ndio mshauri wa kwanza kwamba umefeli hapa, lakini kuna nafasi nyingine inaweza kutokea, pengine anaweza karudia shule ama akaenda vyuo hivi vya kati. Kwa hiyo ndio hivyo.
Naam, asante. Karibu kaka.
Asante. Kwa majina naitwa Hilali Ahmed Gavana, ni mwanafunzi wa Iringa University. Kwa mimi kwanza, kwa upande wa wazazi, naona kwamba tusiwape lawama sana wazazi kwanza, sababu tunachofikiria hili swala ni swala la kisaikolojia na pia ni kisosiolojia. Kwa hiyo tukiangalia kwa namna moja au nyingine kwamba swala la kujiua lipo mikononi mwa mtu, na ndio maana hata kama ikitokea mtu kajiua au anataka hata kujiua baadaye ikashindikana, basi hukumu inakuja kwake mwenyewe, kwa sababu atakuwa dhulumu nini nafsi yake. Lakini pia tunarudi kwamba kuangalia hata kama wazazi, kwa mimi upande wangu unavyoona, hata kama wazazi watasema wachangia kwa kiasi kikubwa, yaani swala la kujiua ni swala ambalo bado itakuwa ni nini, haliepukiki. Mfano tunakuja katika swala zima la wanafunzi wa kidato cha nne kutoka matokeo. Sawa, watu wameongea ni vizuri kwamba mtu anakuwa na positive, anakuwa anajua kwamba yatakuja mazuri, lakini even if a negative kwamba anakuwa hajajiandaa kisaikolojia, si ndio? Lakini tunaona kabisa kwamba sababu kubwa, yani tusio waongo, kwamba ni kukata tamaa. Anachoamini kwamba mwanafunzi akimaliza pale kwamba hataweza tena kuendelea, yaani anaamini kwamba elimu kwamba ni hata tunaona kwamba katika shule nyingi kwamba zinawekwa slogan kwamba education is the key of life. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba anapokosa tu elimu kafeli. Kwa hiyo ina maana pale tayari kwamba moja kwa moja your dreams yani inakuwa tayari suppressed. Kwa hiyo ina maana tukiangalia sababu kama kukata tamaa ni sababu mojawapo kubwa. Alafu ingine kwa wanafunzi wa kidato cha nne kuna asilimia nyingi ndio wanakuwa wanajinyonga, ni tofauti na kwa kweli kwa watu wa form 6 na kuendelea juu. Na ukiacha mbali ya kujitambua, tukirudi katika sababu za kisaikolojia hivyo hivyo pia Lakini kuna kitu upweke, aibu na pia hata tunasema kwamba kuna sababu mbalimbali waga zipo tu, lakini kwa watu wengine za kujiua. Mfano kama utumiaji wa madawa ya kulevya, akili inakuwa sio nzuri, mwisho wa siku unafikiria vingine. Hizo ni sababu zingine tu katika jamii, lakini kwa kesi ya wanafunzi kubwa huwa sababu ni kukata tamaa. Kwa hata mzazi mwenyewe anapomchukua mwanafunzi wake akampeleka shuleni, hamna mzazi ambaye anahitaji mwanafunzi wake asifike sehemu ambayo ni nzuri, lakini inakuja kwamba kutokea kwamba tayari mwanafunzi mwenyewe ameshindwa kujicontrol, na baada ya kutoka matokeo yale amini tu kwamba ni lazima atakuja ni positive, imekuja tu negative basi.
Naam, nashukuru sana. Yep, asante sana. Nije kwako pia dokta, kuna wanafunzi sasa hivi wana matokeo mabaya tayari hapo na kuna wazazi pengine wanakusikia sasa hivi.
Ndio.
Je, wanaweza kuchukua hatua gani ili kuweza kuwasaidia watoto wao?
Asante sana. Tena umelenga kwa kile ambacho nilikuwa nakifikiria. Jamani, matokeo ya mtihani kwa ujumla, baada ya kufanya mtihani tunasubiri matokeo. Hapa naweza kulinganisha sawa na vile mechi kati ya Yanga na Simba. Tusisahau sana, hilo ni muhimu. Yanga na Simba wanafanya maandalizi makubwa sana. Utasikia wengine wameenda hata South Africa, wengine hata Ulaya. Kila mtu anakuwa na mategemeo ya kufanya nini? Ya kushinda, lakini tunajua mwisho wake. Wanasema kuna kushinda, kushindwa au kutoka draw. Jamani, nalo hili ningependa hata wazazi na wanafunzi wahusika wote walielewe hili vile vile kwamba hata kwa swala la mtihani unaweza ukajiandaa kwa kiasi kikubwa, ukakesha usiku hadi ukaweka miguu kwenye karai lililojaa maji, lakini ukumbuke ni mechi. Kuna kushinda au kushindwa. Hata kama ulijiandaa haimaanishi kwamba wewe ni mjinga. Ila sijachunguza sana kwamba kuna draw vile vile kwenye mtihani. Sijajua hapo. Ila kuna kushinda na kushindwa. Na ndio maana mara nyingi tukiona wale makocha baada ya kuhojiwa wanasema vipi matokeo leo, anasema kushindwa ndio mwanzo wa maandalizi mengine. Kwa hata baada ya mitihani jamani, kushindwa iwe mwanzo wa maandalizi ya kusonga mbele. Kuna mitihani ya aina mbalimbali, kuna QT, si ndio? Qualifying tests, repeat namna gani? Kwa hiyo tusikate tamaa. Kwa hiyo ninachoomba hapa ni kwamba wahusika wenyewe, wanafunzi, hata wazazi hapa, ni swala la kukaa pamoja na watoto wao, hata marafiki, kukaa pamoja na mtu wa aina hiyo au kushare pamoja kwamba bwana, huu sio mwisho wa maisha. Kushindwa darasani au kushindwa mitihani au kufeli mtihani sio kushindwa maisha. Vile vile sio kushindwa hata mitihani inayofuata. Kwa hiyo sio kukata tamaa. Asante sana.
Asante sana dokta. Nizungumze na Kijio kwa mara ya mwisho pia, labda kuna njia nyingi ambazo mwanafunzi anaweza kuzifanya au mzazi anaweza kuzifanya ili kumsaidia mtoto kama fursa mbalimbali. Je, ni fursa gani ambazo mzazi anaweza akazitumia ili kumsaidia mtoto ambaye tayari amefeli, lakini amsaidie asio na option ya kujinyonga au kufanya chochote au kujidhuru kwa namna yoyote ile? Karibu dada.
Ningependa kusema kwamba pindi mzazi anapoona mwanaye ameshindwa kufaulu ile mitihani, anaweza hata akampa mtaji as capital kujiengage katika business, kufungua biashara yoyote, biashara ndogo ndogo, akaanza hivyo, mwisho akadevelop, akawa labda mfanyakazi nini, mfanyabiashara mkubwa, mwisho wake akafanya nini, akafanikiwa. Kwamba sio adepend tu katika elimu, pia hata kuna njia nyingine za kufanikiwa kimaisha kama kupitia biashara hivyo, vitu kama hivyo.
Naam, asante. Kaka pale nyuma ulikuwa na mkono, karibu.
Ndio, naitwa Simon. Labda mzazi baada ya mwanafunzi kufeli angemfundisha pia katika swala zima la kilimo, kwa sababu ni sekta kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania, na anaweza akatengeneza biashara kupitia kilimo, ingemsaidia pia, anaweza asijinyonge.
Naam, asante. Karibu dada.
Kwanza kabisa kwa mzazi, baada ya matokeo kuweza kutoka, kwanza ningependa aweze kumuuliza kwanza mwanafunzi yeye mwenyewe, amuulize nini ambacho anakuwa nini anakitaka, na sio mzazi kwanza kumforce bwana, sasa hivi utarudia, sijui utaresiti form 2 ili uendelee uweze kufaulu tena. Amuulize nini anataka mwanafunzi mwenyewe, mwanafunzi ndio amue anataka nini, ndio mzazi aweze kumsaidia.
Naam, asante. Kaka karibu.
Asante. Siko mbali na dadangu hapa. Cha kwanza nachoweza kusema kwamba mzazi kwanza atengeneze mazingira rafiki ya kuweza kuongea na mwanaye. Umeona? Katika kutengeneza mazingira rafiki asitumie sana ile nafasi ya kwamba kumtreat kama mtu aliyefeli. Atumie nafasi yake ya kumtreat kama mwanaye, yeye ni mzazi wake. Kwamba mwanangu, kwa hili swala la elimu uliokuwa nayo sasa hivi unatamani sasa kwa kuwa imeshindikana kuendelea na labda na kidato cha tano. Sasa tufanye nini? Wewe unatamani kujifunza kitu gani? Mwanaye atamwambia, Unajua kuna watoto unakuta mwingine anapenda labda, bwana mimi nataka nikajifunze cherehani, mwingine anasema mimi bwana mimi natamani nikajifunze dereva. Fani ziko mbalimbali ambazo sio lazima mtu kwamba awe amefika form 6 ndo aende akazisomee hizo. Kwa hiyo ningeweza kuwashauri wazazi kwamba wawaulize wanao, wakae nao taratibu, waongee nao kwa lugha ya upendo kabisa, kwamba wajue kitu gani wanaweza wakakifanya. Asante.
Naam, asante sana kwako dokta pia kwamba tayari kuna wanafunzi wamefeli, lakini mzazi anaweza akatengeneza kitu gani ambacho kinaweza kukamsaidia mtoto kikawa fursa akawa anaweza kuendelea na maisha yake.
Aha. Asante. Hapa kuna makundi mawili. Nadhani yule ambaye amefeli lakini bado alikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya darasani, huyu anaweza bado akapata nafasi ya kuweza kurudia ili aweze kutimiza ndoto zake. Lakini kama nilivyosema kwamba ni vizuri mtu au mwanafunzi kujitambua uwezo wake. Kwa mwingine ambaye yule kwa kweli hata akirudia mtihani hata mara tano hata mara ngapi itakuwa ni hadithi ile ile. Sasa huyu kwa kweli atengenezewe tena mazingira mengine kama vile vyuo vya ufundi, au aangaliwe vile vile kipaji chake ni nini, ni cha biashara au ni cha kilimo na kadhalika. Kwa hiyo wazazi waweze kumsupport. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba jamani, mtoto tunachukulia bado watu wanafunzi wa sekondari, si ndio? Wakati mwingine kwa mimi ambaye ni mtu mzima, wanapofeli kwenye hali kama hiyo, kweli wanahitaji faraja, sio kuwazomea au sio kuangalia kwa jicho la pembeni. Wanahitaji faraja, kuwafariji na kuwatuliza, ikiwemo wote sasa, wazazi, marafiki, hata walimu. Sio kwamba hivi ulifeli vipi? Hapana, hiyo sio nzuri kwa kweli. Mara nyingi ndio inakuwa swali la kwanza, hivi ilikuwaje ukafeli? Unaposema ilikuwaje ukafeli, unamuongezea kidonda. Mwambie bwana pole sana, oh hongera. Hongera kwa matokeo yaliyotoka. Lakini tafuatana na matokeo, mtu amepata zero, unamwambia hongera, unammaliza tena. Umeshaona? Kwa kama amepata sifuri, kweli hapo kama nilivyosema, ukimwambia hongera unamuumiza tena hapo, eh. Na sasa bwana, sasa katika maisha hakuna kukata tamaa, eh. Kuna jambo ambalo kwa kweli una kipaji kizuri sana, kizuri sana katika jambo fulani utaweza, unaona, ndio unamtia, unaongea naye anataka nini, kama walivyochangia wengine, ndio kitu kinachotakiwa. Na tukifanya jambo kama hili, kwa kweli haya matatizo yatapungua na yataisha kabisa.
Naam dokta, asante sana.
Ndio, ndio.
Kwa kumalizia, nini wito wako kwa wazazi, kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla kuhusiana na swala hili?
Aha. Kwa ujumla nadhani nimeeleza mengi, lakini kifupi ni kwamba tuyazingatie yote tuliyoongelea hapa. Lakini cha msingi, kwa sababu kiukweli hili swala linamhusu mwanafunzi mwenyewe, ndio muhusika kabisa, ndiye aliyekuwa uwanjani, kama nilivyosema kwamba ni sawa na vile Simba na Yanga wanavyocheza. Ajitambue, ajitambue kabisa kwa nini alifeli, ajitambue uwezo wake. Unaona uwezo wake ulikuweje? Je, alijua mtihani maana yake ni nini? Kama nilivyosema mtihani kuna kushinda na kushindwa. Kama nilivyosema kwamba sijajua kama kuna draw kwenye mtihani, labda kama mnalijua hilo mnaweza mkachangia. Unaona, akilijua hilo anaweza vile vile akaepuka hilo jambo. Asante.
Naam, asante sana dokta. Na mtazamaji wa UoI Television, kama ulivyokwisha kumsikia dokta anakuambia mtihani ni kama mechi ya Simba na Yanga, kuna kushinda, kuna kushindwa, lakini kuna draw, japo kwenye mtihani hana hakika kwamba kuna draw. Umeweza kuyasikia wanakijiwe waliokwisha kuyasema. Cha msingi ni kufanyia kazi. Tambua uwezo wako, tambua kipaji chako, hata kama umefeli una uwezo wa kuendelea na maisha. Hii ni Kijiweni Leo ya UoI Television. Ulikuwa nami Nazi Kimbonea, lakini nilikuwa na mgeni wangu Dr. Simon Ambakisye na nilikuwa na wachangia mada. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, nikwambie endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook. Share, lakini dondosha pia na komenti zako pale, lakini YouTube ni UoI Television, share pia na dondosha komenti yako hapo, basi na sisi tuweza kupata vyema kabisa. Hadi kufikia hapa sina la ziada, nikwambie kwa heri kwa sasa.